Leo tuko hapa kwa ajili ya kushukuru wanawake wa chama cha walimu CWT kuweza kutupa msaada wa jiko la gesi. Tumefarijika na tumepata hamasa sana kwa sababu imekuwa ni moja ya changamoto katika shule yetu. Shule yetu ilikuwa haina jiko la gesi, lakini kwa kuwepo kwa hili jiko imetusaidia kwa sababu tumeondoa changamoto ya kutumia kuni ambapo pia ni moja ya uharibifu wa mazingira. Kwa hiyo jiko hili la gesi limesadifu pia kauli mbiu ya Mama Rais, Rais wetu Samia Suluhu Hassan, ya kumtua mzigo mama kuni na kuweza kuyatunza mazingira. Tumeshukuru sana kitengo cha wanawake chama cha walimu kwa kubuni mradi huu ambao umekuwa ni njia mbadala ya kusaidia hasa katika shule zetu. Maana muda ambao tungeenda kutafuta chai, sasa hivi tunapata chai mashuleni, walimu wanakunywa na wanarudi madarasani, wanashiriki vipindi vyao bila kuvipoteza. Lakini vile vile kupitia jiko hili linaweza pia likapunguza KK mashuleni, kwa sababu walimu wataparticipate 100%, maana muda wao watautumia vizuri. Kwa hiyo wito wangu kwa wadau wengine pia, naomba washiriki watusaidie pia katika misaada mingine, isiwe hii tu. Hawa wametoa mwanga, wameonyesha njia na wameonyesha ubunifu wa hali ya juu. Kubuni kuleta majiko kwa mashule ni msaada mkubwa sana, lakini pia tulikuwa tunaomba isiishie kwa walimu, pia iishie kwa wanafunzi, ishuke hadi kwa wanafunzi. Wanafunzi pia wakipata huduma hii itasaidia sana, hasa kwenye uboreshaji wa mazingira. Kwa hiyo tunatoa wito kwa vyama vya siasa, wafadhili, wadau mbalimbali waweze kusaidia pia kama walivyofanya wanawake wa chama cha walimu. Na mwisho kabisa tunasema kwamba wanawake wamekuwa mstari wa mbele sana katika wilaya yetu. Kwa hiyo na wilaya nyingine pia wajifunze, wale ambao ni wadau wa mama kitengo cha chama cha walimu waige kama hao walivyofanya. Wameonyesha mfano mkubwa sana na wametuthamini sana hasa walimu. Lakini pia wamethamini pia kwa kujua kwamba walimu ndio wanaowalea watoto na kuwafundisha. Kwa hiyo wakajali mazingira yao, walau watoto waweze kupata elimu kikamilifu.
Kwa majina naitwa Mwalimu Mshashi Samson Mshashi. Mimi kwa niaba ya walimu wenzangu napenda kutoa shukrani kwa walimu wanawake wilaya ya Serengeti kupitia kwa wadau waliowatafuta kutuwezesha kupata jiko la gesi. Kwa kweli jiko hili litasaidia sana, hasa kwa upande wetu walimu, tutapata chai kwa wakati na tutapata afya njema, hivyo tutaweza kumudu shughuli zetu kwa ufanisi. Shukrani zetu pia ziende kwa serikali yetu kwa jinsi Mama Samia Suluhu Hassan anavyofanya kazi vizuri, na upande wa Wizara ya Nishati na wadau wengine, basi waendelee kujitoa kufanya shughuli kama hizi za kutoa majiko haya sehemu mbalimbali, ili basi watu hasa walimu waweze kupata chai kwa wakati na vyakula vingine, lengo kubwa kabisa ikiwa ni kutunza mazingira.
Naitwa Mwalimu Jonathan Manyama Mbogoa, ni mwalimu wa shule ya msingi Mgumbi. Hapa natumika kama mwalimu mkuu msaidizi pia. Na awali ya yote tu nitoe shukrani kwa wadau mbalimbali walioweza kuwezesha upatikanaji wa jiko la gesi ambalo kimsingi linatatua changamoto nyingi na kuwezesha utendaji kazi wetu hapa kama walimu, kwa sababu ukiwa na nishati maana yake inakusaidia kupata chai kwa wepesi, wakati huo unaendelea na majukumu mengine. Awali huko tulikuwa na changamoto kwa sababu sasa ikiwa ni masaa ya mapumziko utahitaji upate chai na utalazimika aidha uagize kwa gharama kubwa kutoka mjini au pengine utoke dakika zile chache uendekee maeneo ambayo chai inapatikana, na hivyo unalazimika kusitisha majukumu yako. Lakini kwa kuwepo wa gesi, maanake chai inapatikana kwa wepesi, wakati itakuwa inaandaliwa unaendelea na majukumu yako mazingira yale yale. Kwa hiyo nitoe shukrani na pongezi kwa kitengo cha wanawake chama cha walimu CWT Kwa namna ambavyo wamefikiria, na kweli mawazo haya yanapaswa kupongezwa na niwatie shime tu waendelee kufanya hivyo na kuwasukuma wadau mbalimbali ambao wanaweza pia wakasaidia kuondoa changamoto hizi katika masuala ya ufundishaji na ujifunzaji, kwa sababu wanapoleta vitu kama hivi wanasaidia shughuli ya ufundishaji na ujifunzaji kuwa rahisi. Nawashukuru sana kwa jinsi ambavyo mmefanya. Shukrani zangu za dhati ziende kwa Mwalimu Grace Mtaengelwa na kamati yake nzima ya chama cha walimu kwa jinsi ambavyo mnyonge mnyonge haki yake mpeni. Nashukuru sana.
Kazi yangu hapa ni upishi wa uji kwa ajili ya watoto wanakunywa kwa muda na kurudi madarasani. Pia mchana ninawaandalia chakula cha mchana wanafunzi wa madarasa ya mitihani kama darasa la 7 na la 4. Na pia changamoto nilionayo hapa jikoni kwa kweli ni unaona moshi tunapotumia kuni kwa ajili ya upishi wa uji, na pia changamoto nyingine ni vyombo vyetu vinakuwa vichache kwa sababu nipike nimalize nibadilishe ndio nipike chakula cha mchana. Na pia napenda kuomba wadau katika shule yetu ya Mgumbi, changamoto ya kuni imekuwa ni adha kubwa kwa ajili ya hali ya hewa. Tunaomba wadau mtusaidie hata majiko ya gesi tuweze kuwa tunapika kwa wakati kwa ajili ya watoto wetu, kwa sababu muda kama huu changamoto ni kubwa kupitia hali ya hewa tunavyoiona. Kama sasa hivi hapa manyunyu yanadondoka. Kwa kweli tukiwa na hilo jiko tunaomba mtusaidie ili tuweze kuwa tunapika kwa wakati.
Kwa majina naitwa Eliafura William Palanjo, mwazini kitengo cha walimu wanawake wilaya ya Serengeti. Majukumu yangu mimi kama mwazini ni kubuni miradi mbalimbali ambayo itaikiwezesha chama kukaa vizuri pamoja na walimu wanawake. Kwa kama mimi mwazini, kwa kushirikiana na viongozi wenzangu wa kitengo tumeweza kubuni ili suala la kusaidia walimu kupata majiko ya gesi, kwa sababu katika ziara zetu tulivyoenda huko mashuleni tulikuta walimu wengine hawanywi chai, wengine wanatumia kuni, wengine wanatumia mkaa. Na kama tunavyosisitizwa na serikali kuwa tutunze nishati, tutunze mazingira, tuliona ni vema tuwatafutie majiko ya gesi ili tuweze kutunza mazingira yetu.
Sisi walimu wa shule ya msingi Mapinduzi tunayo furaha kubwa kupokea majiko yaliyoletwa na CWT kitengo cha wanawake. Tunafurahi na kushukuru kwa sababu shuleni kwetu hatukuwa na utaratibu wa kupika chai. Kila mwalimu alikuwa anakuja na chai kutoka nyumbani kwake. Lakini baada ya kupokea majiko haya tunashukuru na kuona kwamba tutapunguza ile mizigo tuliyokuwa tunatoka nayo nyumbani, kwa sababu kila mwalimu anatoka mazingira tofauti. Kuna wengine wanatoka mbali kijiografia, kwa hiyo inamlazimu kubeba chai kuja nayo hapa shuleni. Lakini kupitia majiko haya tunashukuru na tunafurahi kwa sababu sasa tutaanza kupata chai hapa shuleni.